Inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shetani vimekuwa ni dhaifu. Inna kaida kunna adhim. Ona mambo haya. Kumbe shetani yeye mwenyewe hukaa pembeni akiona vile vitimbi vya wanawake vinavyofanywa, ndio likipigwa rusha roho hapo, shetani huwa inakuwa kama dereva ameiona barabara safi na skani akaachia. Kwa hivyo dereva yule anaachia sukani na shetani yeye hufika pahala akawachia wanawake, fanyeni bana, watieni motoni hao wanaume, mimi nakaa pembeni. Mkawachukua wanaume, mkatuchukua wanaume, tukenda motoni. Mwenyezi Mungu atunusuru. Sasa huwa na vitimbi lakini inakuwa inageuka mbadala yake. Sasa huwa na vitimbi lakini inakuwa inageuka mbadala yake, anakuwa na vitimbi au vituko vyema. Nataka kuvitaja vituko vyema sasa alikuwa navyo Bibi Aisha radhiallahu anha, baadhi yake tutadokoa dokoa. Sasa ikiwa kama wewe ni mwanamke mwema, kwa hiyo huko nyumbani kwako utakuwa na vitimbwi utamfanyia mumeo, na hivyo vitimbi atavifurahia au vituko hivyo ataona raha kwa hivyo vituko, sio akaone bora akakae maskani. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni kufanya vitimbwi nyumbani vilokuwa vya kheri, na ukifanya vitimbwi vyako vitakuwa vikubwa, na mume atajua kwamba leo huyu kweli mwanamke amedhamiria. Ukiona kwamba nje wapo wanawake wanawatikisha wanaume kwa kuwafanyia viroja, unawasema na mie leo nabadilisha hivi vitimbi, leo vitakuwa vya kheri. Leo naivaa suruali mume wangu anione ndani, watoto sitaki mkae hapo, nipisheni. Ushapiga suruali lako na wewe. Tumswaleni Bwana Mtume. Si wanasusuka na masuruali, na wewe kalitafute lako. Ondosha hijabu, piga suruali, uko wewe na mumeo. Mwambie vipi mambo mazuri? Poa. Lakini umeng'ang'ania tu wewe huyajui mambo, unaona dhambi labda kufanya hivi. Ukiwa ndani kwako hakuna dhambi tena. Kama kuna vile vitopu sijui na vimini, vidude gani, siku hiyo unavivaa. Mwambie mume wangu usije ukachelewa ukaja usiku ukawa huvioni. Uje mapema, nataka kumwaga vyombo leo.
Njoo
Tumswaleni Bwana Mtume.
kwenye maarifa mpate chaji hapa.
Sawa? Nataka uje mapema leo uvione vitopu na vimini.
Chaji kwenye kitabu hapa haina chaji.
Shungi kwa muda huo au hijabu, unasema kaa pembeni, nimepewa ruhusa na Allah leo nifanye rusha roho humu ndani mwangu. Au hamna habari nyie kama hiyo rusha roho ya nje mpaka ukachukua kibali kwa sheha. Hii kibali chake kashatoa Allah, rusha roho ya ndani kwako. Uko mzuri, umetulia. Wengine washaanza kubabaika, hatutapata dhambi. Hamfanyi, ndio maana mnaonekana ndoa zina legalega. Hebu fanyeni haki yenu. Tuko pamoja?
Tafsiri.
Sijui tumefahamiana? Mitindo ile, na wakati mwingine na miondoko, sio unaondoka.
Haina chaji sasa hivi nzima.
Allah, mpaka naona bwana, naona leo pazuri. Leo sina maskani wala sina timu ya mpira leo. Natulia nyumbani kwangu. Tena unamweleza sasa, mbona hayo macho huyatoi ukanitizama? Hebu nitizame hivi vituko vyangu. Badilisha hivyo vituko, mwambie mume sasa, hebu nitizame leo, leo nimekusudia kufanya viroja na vituko, hebu nitizame.
Dawa.
Dawa mpaka kiyama hapa. Hao ndio wanawake wema, wanakuwa na vituko.